Nataka nizungumze kidogo na wewe hapo ulipo, maneno machache kidogo kuhusiana na swala zima la kazi. Najaribu kuweka kamera vizuri hapa kuhusiana na swala zima la kazi. Biblia imezungumza mambo mengi kuhusu kazi. Nitasoma maandiko mawili, andiko moja katika Biblia mbili tofauti, alafu nitakuelezea na baadaye nitaondoka. Kitabu cha Mithali ile sura ya 10 ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Sikia hicho Kiswahili. Atendaye mambo samahani, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Anasema bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Sasa ukisikia neno utajiri usitikisike, kwa sababu kuna wengine wakisikia utajiri tu tayari anaona kama vile kuna pepo liko nyuma yake. No. Mungu wetu ni zaidi ya tajiri. Unasikia? Na kama utajiri ni dhambi, na kama utajiri ni mbaya. Unasikia vizuri? Kama utajiri ni dhambi, basi wa kwanza kufukuzwa mbinguni lazima awe Mungu, kwa sababu Mungu ni zaidi ya tajiri. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Unasikia ninapozungumza? Nimesemaje hapa? Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Huwa masikini. Huwa. Neno huwa maana yake ni kwamba Mungu hajakusudia mtu kuwa masikini, lakini mtu huwa masikini. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Unasikia vizuri hapo? Unasikia? Sasa bwana kusomea Biblia habari njema. Biblia habari njema inasema hivi. Na hii ni muhimu sana watumishi wa Mungu na waumini wote, Wakristo wote kwa ujumla wake, wana wa ufalme wote, unakuwa na Biblia zote pamoja na Biblia habari njema. Inasema hivi, katika Biblia habari njema inasema uvivu husababisha umasikini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Unasikia vizuri sana. Unasikia clear, loud and clear. Mungu anasema uvivu husababisha umaskini. Nikwambie Mtanzania, wewe Mkenya, si mtu wapi. Niongee na nyinyi wa Tanzania. Ungeona dhania pengine chama fulani kikitawala ndipo masikini wataisha duniani, wataisha Tanzania, wataisha Kenya, wataisha Uganda. Hawaishi. Sio swala la chama, swala zima la watu kuwa matajiri, yani watu waliofanikiwa. Mtu aliyefanikiwa yukoje? Unasikia? Mtu aliyefanikiwa anajua sehemu ya kulala, ana sehemu yake ya kulala, anaweza akala, anaweza akavaa. Vitu vitatu: kula, kuvaa, kulala. Mengine yanafuatia. Huyo mtu amefanikiwa. Mungu anasema hapa ya kwamba uvivu husababisha umaskini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Kwa hiyo hakuna serikali ambayo inafanya watu kuwa maskini. Haipo. Haipo. Unasikia vizuri? Siongee kisiasa, naongea Biblia hapa. Nishakusomea maandiko haya, nimejaribu kuyatafsiri. Hakuna serikali inafanya mtu fulani kuwa maskini. Haipo. Haipo. Wala hakuna serikali ambayo itakuja kumfanya mtu fulani awe tajiri. Haipo. No. No, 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 no. Umaskini au utajiri unatokana na maamuzi ambayo mtu amefanya. Na maandiko yanatuambia hapa kwamba anasema uvivu husababisha umaskini. Kwa hiyo wewe ambaye maskini ni kwa sababu ya uvivu wako. Uvivu wako kufikiria, uvivu wako wa kutenda. Wakati mwingine unahitaji kuwa na mahusiano na watu kwa sababu mafanikio yamefichwa kwa watu. Yaani ukiwatoa watu ukabakia peke yako huwezi ukafanikiwa. Ili ufanikiwe unahitaji watu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima utatue matatizo. Hakuna mtu duniani anafanikiwa bila kutatua matatizo. You must solve problems. Mafanikio yamejificha kwenye kutatua tatizo. Kwa mfano, na hii nimezungumzia mara nyingi sana, wale ambao mnanisikiliza mara kwa mara mnafahamu kile ambacho nimesema. Nimesema ya kwamba kiwango cha tatizo unachokitatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakayoyapata.
Ukitatua matatizo madogo madogo, utapata mafanikio madogo madogo. Ukitatua matatizo makubwa makubwa, utapata mafanikio makubwa makubwa. Na ndio sababu lazima ujue unatatua tatizo la aina gani. Mfano mwepesi, ukiwa unawasomba unawasafirisha watu kwa baisikeli, utafanikiwa. Lakini hutafanikiwa zaidi ya mtu ambaye anasafirisha watu kwa pikipiki. Anayesafirisha watu kwa pikipiki hawezi akafanikiwa zaidi ya yule anayesafirisha watu kwa basi. Anayesafirisha watu kwa basi, nasikia, hawezi akafanikiwa zaidi ya yule mtu anayesafirisha watu kwa ndege. Kiwango au ukubwa wa tatizo unalotatua itaashiria ukubwa wa mafanikio unayopata. Ndio maana unakuta mtu ili aweze kufanikiwa lazima atatue tatizo. Mama lishe anaopika chakula cha kwake, unapoenda kula anafanikiwa kwa sababu gani? Ametatua tatizo la njaa. Unapoamka asubuhi kila siku na kusugua mswaki, unapiga meno yako mswaki, kuna mtu fulani aliyetengeneza mswaki na ile dawa anakuwa milionea kupitia Watanzania wanaosugua meno ya kwao. Kwa sababu gani? Ametatua tatizo la harufu mbaya kwenye kinywa cha kwake. Ukienda kwa fundi magari, mechanic, anafanikiwa kwa sababu gani? Ametatua tatizo la magari. Unapoenda kwa wakili, unasikia anafanikiwa kwa sababu ametatua tatizo la kisheria. Unapoenda kwa daktari, daktari lazima afanikiwe kwa sababu ametatua tatizo la kiafya. Unapokuja kwa Bishop Mpemba, anazidi kufanikishwa na Mungu kwa sababu gani? Ametatua tatizo la kiroho. Kiwango cha matatizo unachokitatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakachopata. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima ujihoji swali, unatatua tatizo la aina gani? Hii ni swali ambalo kila mmoja lazima ajihoji. Unatatua tatizo lipi? Kama utatui tatizo, ni kwa mapema utafunga na kuomba na utabakia na umaskini. Tena Biblia inasema utapata umaskini wa kukutosha. Yaani utakuwa na umaskini ambao utawarithisha na watoto wako, na wao watakwenda kuwarithisha wajukuu wako. Sasa hilo gurudumu la umaskini lazima liendelee, kwa sababu ni lazima kutimiza kile ambacho Mungu amesema, ya kwamba unapokuwa mvivu utapata umaskini wa kukutosha. Swali langu linakuja kwako hapo. Unatatua tatizo gani? Unawezaje ukabakia kulaumu serikali, unalaumu nchi? Wengine wako Tanzania wanamlaumu Mheshimiwa Magufuli kwamba Mheshimiwa Magufuli, mambo magumu, vyuma vimekaza hivi na hivi na hivi. Sikiliza kwanza, kwenye wengine mnasikia hapa, mngeshakuwa matajiri mno. Yaani mngeshafanikiwa muda mrefu sana. Wewe fikiri wakati wewe unapata hela alafu unakimbilia kwenye bia. Unapokunywa bia moja, unakunywa na ya pili, unakunywa na ya tatu. Ulikuwa hujui kile ambacho unafanya. Unapokunywa zile bia moja chukulia pengine shilingi 2000. Nachukua hesabu ya haraka haraka kwa ajili ya mahesabu. Kama bia ni shilingi 2000, umekunywa bia 4, unakunywa bia 4 kila siku. Bia 4 kila siku mara 2000 manake ni shilingi 8,000. Unasikia nazungumza? Kila siku 8,000 ukizidisha mara siku 30 ni 240,000. 240,000, chukulia mfuko mmoja wa simenti. Unisikilize. Mfuko mmoja wa simenti tuseme ni shilingi 20,000. Chukua na figa ya juu tu 20,000. Maana yake ni kwamba 20 pale katika 20,000 unapata mifuko 22. Yaani kila ulipokuwa unakunywa bia zako 4 kwa siku, kwa mwezi 240,000, ulipokuwa unaenda kujisaidia haja ndogo, maana yake ni kwamba ulikuwa unakojoa mifuko 22 kila mwezi. Mifuko 22 kila mwezi, piga mahesabu kwa miezi 10 ni mifuko 220. Mifuko 220 ukizidisha mara 30, kwa nini? Ili uweze kupata ulikojoa matofali mangapi? Sasa piga mwenyewe mahesabu. Yaani kwa mwaka mmoja ulikojoa zaidi ya matofali 6,000, na 6,000 ni zaidi ya nyumba ya vyumba 6 self-contained. Kwa hiyo katika akili zako ambazo zimekaa hovyo hovyo, wewe unafikiri unakunywa bia na unaenda kujisaidia haja ndogo, ulikuwa unajisaidia matofali, unajisaidia vitasa vya milango, unajisaidia Unaisia mabati, unajisaidia misumari ya mabati, mbao za cypress na za mninga kwa ajili ya milango. Umejisaidia building materials kwa miaka mingapi? Yaani hivi ninavyozungumza, wewe unanisikiliza, ungeshakuwa na nyumba za kutosha. Lakini tatizo ni kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kutokuwa na akili. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi ile sura ya ngapi? Ya 49 ule mstari wa 20. Inasema hivi, mwanadamu mwenye heshima ikiwa hana akili amefananishwa na wanyama wapoteao. Umesikia maneno hayo? Umekosa ufahamu. Na bahati mbaya unaongea na watu ambao hawana ufahamu. Sasa huwezi ukafanikiwa zaidi ya watu ambao unaongea nao kila siku. Wale unaoongea nao kila siku watasababisha upige hatua kwenda mbele au kurudi nyuma. Lakini bahati mbaya wewe kwa kutokujua, unapenda watu wanaokuchekesha chekesha, kufurahisha furahisha, wakati ambapo haupati kitu katika akili yako, kitu cha kukusaidia kwa ajili ya kusonga mbele katika maisha. Narudia kusema hivi, uvivu husababisha umaskini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Usimlaumu Rais Magufuli, wala usiende kule Kenya ukamlaumu Rais Kenyatta, au ukakimbilia Uganda ukamlaumu Rais nani, Rais Museveni, au ukaenda Rwanda ukamlaumu Rais nani Kagame. No, matatizo makubwa, adui wa kwanza wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Afanyaye kazi kwa mikono ya bidii hutajirika. Unasikia? Lakini afanyaye kwa mikono milegevu huwa masikini. Ukijikuta umekuwa wewe ni maskini katika nchi kama Tanzania, wewe ni maskini, huna kitu, jihoji swali, unafanya kazi kwa mikono aina gani? Sasa siko hapa kukufariji maneno yasiyokuwa na faida. Mafanikio yoyote yamejificha kwenye kuchapa kazi kwa bidii, kuchapa kazi kwa akili na hekima zote na kwa uaminifu wote. Mungu hana shida, anakwambia bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa maana ndiye awapaye nguvu za kufanikiwa, nguvu za kuwa matajiri. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Unasikia? Anakupa nguvu ya kufanya nini? Ya kupata utajiri. Hivi ninavyozungumza na wewe ni moja ya njia ya Mungu kukupatia nguvu ya kupata utajiri kupitia mawazo, kwa sababu dunia hii inatawaliwa na mawazo. Ukipata wazo ukatambua ya kwamba bila kufanya kazi kwa bidii huwezi ukafanikiwa, maana yake ni kwamba utabadilika na kuanza kufanya kazi kwa bidii. Maandiko yanasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyu hatakaa na watu wasiokuwa na cheo, bali atakaa na watu wakuu. Mtu mwenye bidii kwenye kazi yake, hata kama ni comedian, mtu anazungumza mambo ya comedy, akifanya kwa bidii utakuta kesho kesho kutwa yuko mbele ya mheshimiwa rais. Kokote nenda kule Marekani kule unakuta macomedian wale. Kuna wakati ambapo rais anawaita, unasikia, wale ambao wamechanganya kwenye ucomedy. Kwa sababu gani? Kila anayefanya kazi kwa bidii anafanikiwa. Na maandiko yanasema katika kila kazi kuna faida. Glory be to God. Naitwa Bishop Mpemba hapa, nimeona nikusalimia kwa kipande hicho. Ukae vizuri. Ondokana na uzembe uzembe na hali ya kuwa ovyo ovyo. Unatakiwa unafanya kazi kwa bidii, kaa na watu ambao wamemaanisha kufanya kazi kwa bidii ili uweze kupiga hatua. Nasikia anapozungumza, anayefanya kazi kwa bidii anafanikiwa, lakini yule ambaye anafanya kazi ovyo ovyo hawezi kufanikiwa. Ndio maana Mungu anasema kwa nguvu sana, lolote ambalo mikono yako inapata kufanya, fanya hilo jambo kwa nguvu zako zote. Mungu akubariki ukafanikiwe, na ukishafanikiwa tunakumbukana. Sawa bwana? Tukumbukane tu. Nikipita katika mtaa wako unaniita unasema Bishop Mpemba karibu hapo upate soda. Unasikia bwana, maji baridi inaitakaa vizuri. Niandikie barua basi. Email yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Nimefika mwisho, ngoja nizime hii clip. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe, ubarikiwe.